International arrival. Na tumekuja kuchukua chawa wa Mama Samia. He just landed all the way from Tanzania.
Daktari.
Daktari Cassypool, mambo vipi?
Mungu anasaidia, Mungu anabaki kuwa Mungu, na tunashukuru sema alhamdulillah, Allahu akbar, takbir, Allahu akbar.
Aha. Tunaomba utuambie safari ilikuwa vipi, alafu kule mambo ilikuwaje, the staycation, how was it?
Kama kawa mmekuwa mkitufuatilia kwa mitandao ya kijamii, tumeenjoy sana kuwa pale siku 5 yenye tumekuwa pale, imekuwa ni siku ambayo sisi tumeenjoy. Tulikuwa ka holiday, at the same time tunapiga tu shughuli kama kawa kama dawa kama chawa.
Aha.
Yeah.
Hivi labda nini umejifunza pale? Najua si mara yako ya kwanza kwenda pale Tanzania.
Tanzania ni nyumbani. Tanzania ni nyumbani siku zote, Tanzania inabaki kuwa nyumbani. Na sisi kama mtu mwenye unajua kama the only influencer mwenye amepata nafasi ya kusafiri kushinda wasanii wote Kenya mzima ndani ya mwaka moja. Ndani ya mwaka moja hakuna msanii, na narudia, in Kenya hakuna msanii both wa kuimba, both wa kuact mwenye amesafiri passport yake imejaa kunishinda mimi. So nikiongea kwenye mic mnasikiliza, kwa sababu naongea kwa sababu nimeona madunia na manchi tofauti, na nikikuja nikiwaambia nawaambia ya kwamba ni ABCD, mnasikiliza hizo za ndani.
Siri ni gani? Siri ni gani labda?
Siri ni ya kwamba unajipackage vizuri. Siri ni ya kwamba una value. Mimi ndo nina value kwa hii nchi. Mimi nimekuwa Mecca, nimekuwa Tanzania, nimekuwa Europe, nimekuwa wapi, na naenda hii December niko Dubai, nitakuwa sijui niko USA. Yote nazunguka. Nionyeshe msanii mwenye amezunguka. Apart from BN jana ndo amevuka tu boda akaenda Tanzania hapa kufanya show hii ya Sean Paul. Hakuna mwingine. Nani ndo amevuka? Niambie ni nani? Niambie ni nani kwa wasanii ambao mnawatambua amevuka boda? Eh?
Ah,
Yaani wasanii wote wenye wametembea mainchi wenye wametembea wakienda kuperform. Hi, how are you? What's your name? Mariana, and you? Masha. Mwaga na watoto wadogo wenye in international nini school of nini inaitwa group of school.
Group of school.
Yes.
So Shehe, ukiwa kule Tanzania, a lot has been said.
Yes. Yes.
Najua ulikutana na chief yule mwenye maokoto yule Chief Godlove, na wakasema kuwa wewe umekuwa PDD.
Yes. Yes, yes. Yes. Yes.
Tungependa what's your take on that? Utuambie za ndani hapa.
Ni sawa, ni sawa. Unajua mimi Cassypool all the time mimi hufanyanga vitu, na leo hii kwa hii nchi mwenye ameandikisha historia ya kwanza kwa kutrend kwa Twitter, kutrend kila pahali ni mimi nikirushwa kwa swimming pool. Mnajua. Mimi niliandikisha historia kwa kufanya nini? Kwa kupiga mtu kofi kwa interview. Ikaenda viral mpaka international. Mimi ndo nimeandikisha historia ya kwanza kuweka ndevu na kujibiwa na msanii mkubwa ambaye yuko Marekani ambaye anajulikana kama Rick Ross, na akaniongelesha na akaniambia ananikaribisha. Mimi ndio mtu wa kwanza kwenda kupiga picha ka trend, nimelala kwa picha kwa kitanda ya mwanamke. Mimi ndio mtu wa kwanza nimeandika kipindi ambayo imechukua leo number 1, tumekuwa tukidiscuss for the past 2 weeks ya Oga Obinna na demo wa Facebook. Sasa mimi ni mwandishi, mimi siku hizi naandikia watu.
Ha?
Nimeenda international.
So ile ilikuwa clout.
Mimi ndo nimeandika. Nimeandika, mnaongea vitu za Cassypool, mmekuwa mkiongea 2 weeks, alafu nimeingia Bongo tena mnaongea. Sasa wenye wanasema PDD, oh sijui Cassypool ni PDD. Hao pia nimewapea nafasi kwenye mitandao kwa sababu huwezi jua shoga mwenzako kama wewe sio shoga. Unapatia point? Sasa wale wenye wako kwa mitandao muwajue kama wewe ni shoga hapa, nenda penye ukiona mtu anasema Cassypool ni PDD, jua ni shoga mwenzako, ende umchukue, muende mfanye naye mapenzi.
Hivi labda kwa wale ambao walikuwa wanasema pia unatumika vibaya.
Eh? Yes. Natumika vibaya vipi? Natumika vibaya na napanda ndege.
Natuma
Natumika vibaya na nalala kwa 5 star. Natumika vibaya na mimi ndo msanii mwenye nimebeba hela nyingi sana za dola na Kenya shillings. Natumika vibaya ila hali wasanii wa Kenya wanasumbukana hapa, wanafanya show ya 100,000, mimi natoka na over $10,000, $20,000. Unataka niongee vitu zangu kwa kamera? Msiniprovoke, mimi siongeangi vitu zangu. Mimi sitoi familia yangu, sitoangi pesa yangu. Pesa yangu ni watoto wangu na familia yangu na mahawara wangu. So msikuange mnaongea, mimi nimefika level tofauti. Mkiniona mnapiga saluti. Wasanii mnawaambia wanakuja na wafundisha kazi. Mimi ndo the only person mwenye naweza andika kipindi trend na iende by the way, kipindi hizi za influencing. Unapatia point? Tuko wawili Kenya, tuko Butita mwenye anaandika vitu za drama zinaenda, lakini Cassypool ndio kipindi master wa kipindi. Mumeongea Cassypool nini nini, tukatoa huyu kafara huyu. Huyu kapigwa, tulimtoa kafara kabisa. Hakujua ni kipindi inaendelea.
hivi, hebu tuambie labda lengo kuu la hii kipindi ilikuwa nini?
Ni kwa sababu tunataka kuonesha Wakenya kwamba tunaweza kukua busy kwa internet, tuongelee vitu zingine apart from politics. Tuongelee kuhusu demo wa Facebook, tuongelee kuhusu Oga Obinna, tuongelee kuhusu Cassypool Master King Kong mwenye akosi kuisha kwenye mtandao. Na vimba kishenzi. Kwani wewe nikuulize, mbona wewe unadhani wewe ilikuwa ndege kwenda nje? Hata business class. Unapata point?
Ah, swali, swali, swali. I have two questions, eh.
Yes.
Ya kwanza, Obinna sahi amechukua Demu Fesu kama as a wife. First take on that.
Sikiza, nakwambia kitu moja, huyu mtoto msiaye mleta karibu na mimi. Nimesha explain nikasema kwamba mimi ndio nimeandika vipindi ambazo zimeshafanyika. Nirudi tuongee, tunarudia kitu gani?
Ah, ngoja ya pili, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho, alafu niende, ya mwisho alafu niende.
Fanya hivi, peana mic kutoka hapa kwa hiyo. Atoka hapa bwana, atoka. Toka bwana, mpe mic, mpe mic, mpe mic, siongei. Asiongei, siongei. Toka hapa bro.
Haya, kwa vijiti
Toka, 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 toka kwa mtandao. Toka, toka, chukua hii microphone. Chukua hii microphone.
Wacha aulize.
walio nauliza, alafu niende, nauliza alafu niende.
Anachukua kwa ni mask.
Wacha aulize
Okay.
Basi sijibu.
Cassypool.
Okay.
Sijibu. Unajua ukicheka na umbwa itakufuata paka msikitini. Sikiza, siwezi cheka na umbwa inifuate paka msikitini.
Lakini hata
Tuliona clip fulani.
Ninatoa udhu iko hapo pembeni. Nimeingia kwa naenda kupiga swala, inaenda kunusa kanzu, niharibia udhu. Chukua mic, chukua, chukua,
Ya mwisho.
wacha
chukua, chukua mic toka hapa.
Ya
aulize ya
Unauliza nini unaniuliza?
mwisho, ya mwisho alafu niende.
mwisho, wacha aulize ya mwisho.
Haya, okay, kuna clip fulani tuliona ukiwa kwa Chief Goodlove, eh?
Yeah. Yes.
Na ulikuwa unatumika msee. Hadi unakula nini chakula cha mbwa na nani? Kwa Chief Goodlove. Kuna hata clip nyingine ulikuwa unatumwa uende soda.
Unasikia kitu nimekuwa nikikwambia na nimekuwa nikikurudilia.
Tuliona.
Unapata kitu nimekuwa nikikwambia na nakurudilia. Na turudi kama utakuwa mtoto mwenye amekataa kuwa mtu mzima na amevaa mandevu na
Sasa turudi kwanza.
Lakini
acha, chukua microphone peana, toka ama niende basi. Natoka. Atoka bana, toka, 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 enda, toka.
ona
Toka, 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 toka.
Ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho.
Cassypool, hey,
Toka, enda, enda, enda. Atoka hapo, atoka hapo, ende. Toka, toka, enda penye unaenda.
yeye pia ni media.
Toka, unakuja kwa nini?
Sasa unajua hata anatafuta
Atoka, anatafuta unga nini? Chukua microphone peana huko, toka hapa.
ungeacha tu aulize swali.
Toka hapa. Nilikwambia siwezi kufuatana na nisicheke na umbwa niende nao paka kwa msikiti. Shika hii microphone.
Kwani ni nini shida inakuanga nini Cassypool?
Enda na utoka hapa kabisa, toka hapa kabisa.
Labda utuambie.
Ni nini anakuja mtu mzima anakuja kuuliza maswali ya kipumbavu hivi kwenye microphone? Tunaongea kuhusu vitu ambazo zina affect nchi. Tunaongea kuhusu vitu ambazo ni za maana. Mtoto mdogo mwenye anakuja hapa anadhania mimi ni rika yako wewe. Toka hapa naenda kabisa, usiwahi kurudi hapa karibu na mimi. Toka hapa.
Haya. So Shehe, tukiendelea bado pale tu kwenye Tanzania mkiwa na Godlove, ametrain sana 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 sana.
Yes, yes.
Do you think he's the most richest person that Tanzania have and also anashinda celebrities wa Kenya?
Hapa Kenya kuna mwenye anapimanishwa na Yesu. Unajua kweli tuseme tuaibishe shetani. Unajua siku zote mwenye amekutangulia amekutangulia, tunasema tunaibisha shetani. Hakuna mtu yoyote ambao leo Kenya hii mwenye ako kwenye maokoto ya pake kushinda Chief Goodlove.
Aha.
Nikipata mmoja nitawaambia kwa sasa hivi hamna mtu mwenye nirika ya huyo mtoto ana kuna hela.
Shida inaweza kuwa wapi? Shida inaweza kuwa wapi labda?
Unapata shida inaweza kuwa nini? Mimi nataka kujua shida penye iko.
Wewe
Mimi nakwambia wewe umeniuliza kuhusu maneno, huyu mtoto ana hela ama ana hela? Nakwambia Chief ana hela.
swali ni
Ana kila kitu ambayo inafanyika. Na mimi mweze kunilazimisha nikae na watu ambao wana hela. Mimi nimezaliwa kwa shida. Kwetu kwangu ukicheka usiku kuku inarukia meno ikidhania ni mahindi. Wewe unataka niishi kwa hiyo poverty yenye babangu aliishi wewe?
nina swali.
Eh.
Kuna wakati ulikuwa unapigania wasanii wa Kenya sana.
Yes.
Sasa hivi unasema kidogo hawana hela.
Yes.
Shida inaweza kuwa
Ni kwa sababu amekataa kusikia. Ukianguka chini nikikupea mkono unipei, uanguke, si tunakwambia tunaona kama msala kumba, tunakuwa tumelala huko chini.
Na Cassypool, kuzungumza kuongeza kwa hilo, Diamond anakuja Kenya na ana perform same stage na Willy Paul.
Yes. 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 Yes.
Alafu to add on that, wa madancers wa Willy Paul ndo wanaenda kudansia Diamond.
No. Ameingisha baridi.
Aha.
Ameingisha baridi kwa vile amejua yule mtoto Mjaluo atamuosha, lazima achukue amnyang'anya madansa. Na ndio ninawaambia na narudia kila siku. Hawana hela ndio inabidi wananyang'anywa madansa kwa sababu talent iko Kenya. Kuna wasanii ambao wana talent Kenya, lakini shida ni ya kwamba hamna mfuko.
So kumaanisha amenyang'anya kwa sababu hana hela.
Amemnyang'anya kwa sababu amenyang'anya Willy Paul dancers kwa sababu Willy Paul ana pake. Lakini yote all in all tunaenda kuambia nani Diamond, na ninamwambia mimi ndo namwambia kwa sababu mimi ndo master, mimi ndo commando ya kwamba ama dancer wa Willy Paul wakienda kudansia nani, wakienda kudansia Diamond na tusione kwa stage yote wana perform mawe juu ya mawe, mawe juu ya mawe.
So hiyo waambie basi.
Naambia hapa, si nimeshasema kwa microphone.
Waambie tu address.
Unajua siongei siku hizi mingi, nina hela.
Ehe.
Na hela, tuwekeni heshima. Unajua pia kuongea sana tunaacha watu wa njaa.
Aha.
Sasa nina hela, turudi. Weka tu heshima kidogo ya hela.
Nina swali. Tukizungumzia hela, the other day we saw our president uliyekuwa chawa wake
Yes. Bado mimi ni chawa wa Rais William Samoei Arap Ruto.
Samia ama Ruto?
Wote wawili
Mimi ni chawa wa marais. Unapata point? Una graduate unakuwa chawa ya mmoja, alafu unakuwa chawa ya wawili.
Aha.
Nikiwa hapa Kenya, Rais William Samoei Ruto anabaki kuwa baba yangu, anabaki kuwa boss wangu, lakini nikitoka nje mimi ni chawa wa Mama Samia Suluhu. Na kwa sasa hivi naomba mniite chawa wa mama.
Sasa juzi Rais Ruto alipokuwa pale Tanzania alisema kidogo uchumi wa Tanzania kidogo ni kama unaelekea kupita wa Kenya.
Chawa wa mama. Hey. Yes. Yes, sio kidogo imepita.
Aha.
Point of correction, amesemaje?
inaelekea kupita. Yeye amesema inaelekea kupita, wewe umesema imepita.
Haya,
Hivyo ndivyo
tuzungumzie trade basi.
Kiswahili gani yenye mlisikia?
Kiswahili ambacho umesema.
Mimi nimekuwa Tanzania.
Ehe.
Na niliona hotuba ambao Rais William Samoei Ruto ametoa.
Alisema iko juu.
Na mimi siku zote mimi nasemanga vitu hamnisikii. Mimi nilisema siku moja nikiwa pale, nikikuwa kwa serikali niko kinyume, watu wakasema Cassypool unalamba sana president, uko karibu na sana na president. Leo hii watu wenye wananitusi wako kwa serikali inaitwa broad based government, inamaanisha niliona mbele. Unapata point? Mimi nilikuja nikamwambia hapa, hawa Tanzania wametushinda. Hamkusikia juzi president amesema kwamba wametushinda kiuchumi. Utashindaje Tanzania? Utashindaje Tanzania? Tuje na kuulizia, utashindaje Tanzania? Na leo hii as we speak, kilimo ambao inatoa mazao mingi sana ni Tanzania. Zile machungwa ambazo mnakula hapa, watermelon, nyanya ambayo iko na taste hapa Marikiti zinakuja na lori kutoka Tanzania. Leo hizi vieti na waheshimiwa wanatembelea na hapo wanajisifia, huko inaitwa kilimo kwanza. Ukiona vieti leo ita kilimo kwanza, inamaanisha agriculture officer, wakuu wa kilimo wanatembea na nini? Na V8, wakienda kupelekea watu mbolea, wakiongelesha kuhusu ukulima chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu. Jamani, unapata nguvu ya kutusi Samia Suluhu wapi? Wapata unakupa ya maneno nikiongea kuhusu Mama Samia, tulia.
So unakubaliana kuwa
Tulia, tulia, bado ninakuja.
okay.
Unapata point? Leo hii utoke hapa uende paka Dar es Salaam, utoke Dar es Salaam uende paka Ipinda, ukipata pothole kwa barabara ukuje nikupee milioni 1 ya Kenya. Inamaanisha barabara ni za kisasa ambao magari zinasafiria, wakulima wanaweza kupeleka kilimo nini mazao yao ya kilimo na kuuza bila kusumbuliwa. Chini ya uongozi ya nani? Ya Mama Samia Suluhu. Unapata nguvu wapi ya kumchukia mama? Unapata point? Leo hii kuna masoko za kisasa zinaitwa modern markets ambazo zimejengwa. Ukienda Dodoma, uende wapi, zote chini ya uongozi ya Mama Samia Suluhu. Watu wanauza mazao yao, wanaofanya trading yao. Unapata nguvu wapi ya kuchukia Mama Samia Suluhu? Leo hii ngoja naongea kuhusu mama. Tulia.
Leo umekuwa mkali, maokoto imekuwa
Ni hela,
Tulia.
mingi. Kumbe maokoto iko
ni hela.
Nina kiburi, nina hela.
mingi. Hey, zaisha.
Tulieni. Inaisha wapi? Maombi yenu mtaomba mwisho. Leo hii kuna ghala kubwa ambayo inajengwa pahali panaitwa Ruvuma, ambao leo hii kama kiongozi Mama Samia Suluhu ametoa ya kwamba tutaenda kwa msimu, labda ikuwe kuna msimu ya njaa, Watanzania hawataikosa chakula. Leo hii kuna asali, kuna korosho. Wazee wa miaka 60 leo hii wanaoa wasichana wa miaka 19 na wanakaa kwa ndoa, kwa sababu wazee bado wako na nguvu, kwa sababu ya asali na korosho ambayo inategemewa huko. Unapata point? Leo hii kukutana na mzee Mtanzania wa miaka 60, utadhania ni kijana wa miaka 33 shiko. Hawa wazee wamezeeka kama mtoto mwenye nimemfukuza kwa kamera hapa, anakaa mtoto wa 45 years na mtoto mwenye ametoka kunyonya juzi yako 21 years. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hakuna mazao. Wacha niongee kuhusu Mama Samia Suluhu.
Wacha niulize swali.
Tulia. Tulia.
Wacha niulize swali.
Wacha tuulize swali.
Unajua na flow.
Lo basi.
Unapatia point? Mama huyo, si ndio mwanangu? Mama huyo, unapatia point? Leo hii Mama Samia Suluhu amehakikisha kwamba timu ya taifa ya Tanzania imeingia AFCON. Tunawashindia wapi? Wewe unataka tuseme tunashindia, wewe tunashindia Tanzania na nini? Tukubali ya kwamba mandugu zetu wa Tanzania wako mbele yetu ni kwa sababu wameungana, wamekuwa kitu kimoja, wako na ujamaa, wanapendana, hawana ukabila, wanaishi kwa hofu ya Mwenyezi Mungu. Ndio imefanya leo hii nchi ya Tanzania imesimama. Na sisi ni juhudi yetu sisi kwenda kucopy paste kutoka kwa Watanzania. Unapatiwa point? Kucopy paste na kusema kwamba Mama Samia Suluhu, uongozi ambao iliwekwa na mzee Julius Nyerere, mwanzilishi wa nchi ya Tanzania, baba wa taifa, aliweka ujamaa. Leo hii Watanzania waangaliani kama wakabila. Miradi ambazo Magufuli alifanya leo hii mama amemaliza zote. Itakuwaje Tanzania leo hii tuko paka na ile electric electric what? Electric train, na hapa Kenya hatuna. So tunafaa kujua ya kwamba Tanzania imetupita, tukubali tukatae, imetupita, na ni wajibu ya sisi kama Wakenya ambao tunatusiana kwa mitandao badala ya kufanya kazi, tuhakikisha kwamba tumesupport serikali ya William Samoei Ruto ifanye kazi vile Mama Samia Suluhu anafanya kazi. That is the point. Na mimi sitaki kukuwa influencer mwenye anakuja hapa kuenda kupiga picha na bibi yangu, tunatembea kwa gari, tunaenda sijui kufanya nini, tunafanya nini. Mimi nitakuwa influencer wa kwanza wa kuongea ukweli ili tupate uwezo ya kujua ya kwamba lazima tuheshimu serikali.
But hapo kwa ukweli unatusiwa pia hapo kwa mtandao kwa unaongea sana, una kichwa kubwa, nini mambo ni
Ni wajinga wale, wajinga. Mtu mwenye afikiri mbele, hawezi ona mbele, amechukua data ya mama yake, wifi mama yake anamlipia, amekaa kwa nyumba, hafikirii. Afikiri kuenda kucheza mpira, kuwa na sport. Yeye anangojea ati serikali impe kazi, ati amegraduate ni graduate, na kuna magraduate more than 20,000. Kuna watu ambao wamejituma. Tanzania watu wanajituma, watu wanafanya kazi, watu wanaheshimu serikali. Mbona sisi tusifanye hivyo? Ndio maana ninasema leo hii Na nakurudilia dada yangu, Mama Samia Suluhu, Mungu amweke maisha marefu. Amefanya kazi ambayo sisi wote tunaona. Amefanya kazi ambayo Watanzania wanafaa kujivunia. Na mimi nawaambia Watanzania kwa hii microphone, hamtaipata kiongozi kushinda Mama Samia Suluhu. Mungu amewapea kiongozi ambao ni mcha Mungu, Mungu amewapea zawadi. Mtunzeni mama, mheshimu mama, kwa sababu hata sisi Wakenya tunamheshimu.
Shehe, labda uzungumzia wale ambao wanasema Mama Samia Suluhu amekulipa ndio maana unamsifia.
Sasa huyu anasema nini huyu?
Comments.
Ni swali tu na comment.
Wale wenye wanaongea, mimi sijaonana na sijapata kuona Mama Samia Suluhu. Mimi nasifia kazi mzuri na uongozi mzuri ambayo imepeanwa Tanzania. Ni juhudi yangu mimi kama Mkenya kuhakikisha kwamba nikienda kwa manchi jirani nimeona imepiga hatua, nikuja kuambia kwamba Wakenya tuamkeni, tuige kama majirani zetu, tuende mbele, tukue kama wale majirani wetu. Mimi siwezi kuwa nabebwa kutoka Dar es Salaam na train mpaka Dodoma ya electric, na sioni train ya electric hapa. Siwezi kuingia kwa airport ndio tunaingia na vikiviki tunashangaa taa zinawaka, na tunakuja hapa tukiingia tunapata airport ambao iko na koroboi. Unapata point? Hatuwezi kukua hivyo. Ni kwa sababu gani tumepewa nafasi kama jamii? Ati kila kitu kikitolewa na serikali mnapinga. Kila kitu, songa huko bwana, usisonge, usimama hapa kando. Kila kitu inatolewa na serikali tunapinga. Unapata point? Lazima tuwajibike na tukuwe na nidhamu.
Kwa hivyo kulingana na wewe, shida ni wananchi, shida si serikali.
Unapata point? Sisemi hivyo, nimesema lazima tuwajibike na tupate nafasi ya kuhakikisha kwamba sisi tuna play role, viongozi wa play role, wananchi wa play role, tukue kitu kimoja. Unapata point? Wewe ukienda leo Tanzania ni Tanzania kujivunia. Mimi nakwambia Shiko, ukienda huko utarudi. Ni nchi ambayo ukiangalia unasema kwamba Mungu ampe Mama Samia Suluhu maisha marefu. Oh Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ninakuomba hii dua ni maalum ya kwamba Mama Samia Suluhu, kipenzi cha Wakenya pamoja na kipenzi cha Watanzania na Afrika kwa jumla, Mungu mpe maisha marefu, Mungu umuepushe na shari, Mungu umuepushe na maneno mabaya, Mungu umuepushe na ugonjwa wa mapema. Mwenyezi Mungu, ninaomba umpe uadilifu ya kuongoza nchi ya Tanzania vile anaiongoza, ambapo palipopote mzee Nyerere akiangalia anasema kwamba kweli niliwacha nchi kwa mkono salama, Magufuli niliwacha nchi kwa mkono salama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namuombea Mama Samia Suluhu palipopote yuko, ikuwe historia ya kwamba mara ya kwanza anaenda kushinda na 99% ushindi ya ambao itashangaza kila mtu. Mwenyezi Mungu pokea maombi yangu. Nimemwambia Mama Samia Suluhu
Na hujamwambia Rais Ruto?
Aya, niko na swali ya mwisho.
kidogo ndugu yangu.
Na hujamwambia Rais Ruto?
Tunaongea kuhusu Mama Samia Suluhu,
Rais Ruto, ongelea Rais Ruto sasa.
Rais Ruto?
tunamuombea kila laheri.
Rais Ruto.
Mimi nina swali, Manu uko na swali?
Swali ni okay, tungoje niulize.
Analeta utoto pale popote na nini bana, mimi nitaenda bana.
No, tungoje niulize.
Haya, wacha
Nitaenda bana, toka hapa, toka hapa, toka hapa bana. Acha anauliza nini bana?
ona, mpe ona, niko na swali.
Kaka je, huyu ametumwa nini?
Hapana.
Wacha basi kakifikiria. Haya, Cassypool, juzi Obinna alipost video fulani.
Tunamalizia mama.
Kuna jamaa fulani alifanya video akasema Tumbili alimtuma, light imeenda. Tumbili alimtuma achafulie Obinna jina. Then kidogo kidogo ile jamaa akakuja akasema ilikuwa ni clout, alikuwa anadanganya na ni TikToker.
Yes. Yes.
Maybe what's your take on that?
My take on that is that this industry, kitu cha tunafanya ni kwa make sure tumewatoa stress. Nyinyi msichukulienge vitu zingine zinakuwa zinaingia kwa roho. Through hizo vitu yenye tunafanya watu wanajulikana. Leo hii watu wangapi wamejulikana kupitia scandal ambayo tulicreate ya demo wa Facebook? Leo hii wewe Trudy, watu wangapi wamekufuata kwa sababu ya demo wa Facebook? Leo hii watu wangapi wamefuata wale wasichana wenye wanatembea na demo wa Facebook? Leo hii watu wangapi wamejua leo demo wa Facebook ako na manager? Leo hii watu wangapi wamejua kwamba kuna vitu leo hii tumepewa watu maarufu. Unapatiwa point. So hizi vitu watu wasichukulie serious kwa internet. Wewe unakuja kutusi Trudy ati oh Trudy na kutusi kwa sababu ya demo wa Facebook. Sisi tuliijenga na tumemaliza. Mtaongea tena tunajenga ingine, tunamaliza. Kuna kitu kingine?
Ndio maana watu wamesema wewe ni clout chaser.
Ah, songa bana. Ah.
Wewe ni clout chaser.
Songa bana, songa songa songa. Tukiongea vitu vingine.
Basi ni ukweli.
Songa bana.
Tumeona Baba Levo juzi ameweza kupokea influencer wa mwaka, vijana ambao wanafanya vizuri kwenye mtandao.
Yes. Yes.
Maybe kuna kitu ambaye tunaweza mwambia, maanake Tanzania wamekuza uchawi.
Unajua Baba Levo mwenye alimpa hiyo award alikosea. Mtu mwenye angefaa kushinda hiyo award ni Mwijaku, lakini kuna saa awards zingine zinakuwa ni ya kwamba watu wanapendelea kwa sababu ya vitu zingine. Wewe nikuulize swali rahisi, Baba Levo anaweza kushinda Mwijaku kwa influencing? Baba Levo huyo mmoja anaweza hata uliza hapa Wakenya wanajua Baba Levo, hamjui? Mwijaku anajulikana Kenya mzima. Unapatiwa point? Baba Levo kwa watu 100 wenye wamekaa hapa hivi waulize, mnajua Baba Levo? They don't know Baba Levo. Ni Trudy ndo anamjua na Shiko kwa sababu ako kwa media.
Lakini ukiuliza Mwijaku, Mwijaku anajulikana mpaka kule kijijini huko ndani. So hizi awards tunasema pia wawajibike, wapeane award kwa the right people. Anakuwaje the influence of the year, anapitaje Mwijaku? Mwijaku anabaki kuwa baba wa East Africa.
Swali la mwisho, umetoka kule Tanzania, Chief anatafuta an expensive Kenyan lady.
Yes. Yes. Yes.
Aha.
Watume application kwangu, ndo mimi niwakague, niwaone, nikishawapiga msasa tunapelekea chief.
Qualities ni gani?
Qualities ni ya kwamba msichana mwenye asumbukane ajikune na kisogoro.
Na?
Ajikune na kisogoro. Msichana mwenye ni mrembo mzuri, akuwe mweupe kwa sababu chief ni black.
Anataka
Unapata point, akuwe mweupe.
Cassypool.
Vitu nyeusi
Cassypool. Yakub.
Mahali mmeweli, mashallah.
So, swali ya mwisho eh.
Yes.
Umesifu sana mama.
Yes.
Ya?
Yes.
Na huku kwamba tunaelewa kwamba uko pande ya chawa ya rais Mheshimiwa Ruto.
Yes.
Huoni kwamba itaonekana umeegemea?
Unajua mimi ni mtoto anaweza sifa hata jirani. Kama jirani anapika chakula vizuri, mtoto anamsifia, huyu mbona anapika chakula mzuri? So mimi siko na hiyo, wewe usinitafute fitina, najua kitu unatafuta kwangu na utapata. Ya kwamba mimi nabaki kwa chawa Ruto, lakini mama Samia Suluhu, Mungu akupe maisha marefu. Huyo ndo mama yangu huyo. Huyo ndo mama yangu she. Mama Samia Suluhu ndo mama kipenzi cha unajua, unajua mama Samia Suluhu wewe kwa unamjua, au mtoto anamjua kweli?
Nanipeleka nimuone.
Ndakupeleka mashallah.
Cassypool, niko na swali.
Anawapenda sana.
So nikuulize, ulikuwa unasema you be running for president come 2027.
Yes. Yes. Si huko siko. Mimi nasimama gavana wa Nairobi.
Oh.
Mimi nitasimamaje president na William Samoei Ruto anasimama president? Hiyo namkosea heshima babangu. Mimi nasimama gavana wa Nairobi. Saa 12 asubuhi nitakuwa nimemaliza hiyo shughuli, nimetandika wakina Babu Owino, nimetandika Sakaja, Bahati ni kitu unahesabu, ni kitu unahesabu inasimama gavana.
Bahati pia amesema pia, Bahati amesema pia atakuwa kwenye.
Ni kitu gani hiyo inaitwa? Ni kitu gani hiyo? Naongea kuhusu watu, naongea kuhusu Babu Owino atakuwa kwa race, naongea kuhusu ni kitu gani hiyo unaniambia?
Kwani Bahati si mtu?
Nakwambia watu wenye nitatandika ni wakina Sakaja, wakina Babu Owino. Ninaingia kuwa governor wa Nairobi saa 12 asubuhi kabla mlango za kanisa zijafunguliwa. Kuna swali lingine?
Cassypool, kuna interview moja ulisema kwamba utapeleka hawa online media Tanzania.
Yes. Mimi nataka niwaambie na narudia kwenye hii kamera na mu make sure mumepost.
Unaenda lini?
Mama Samia Suluhu anawapenda sana nyinyi watu wa online media. Na ndio ujue Mama Samia Suluhu anawapenda, amependa paka wale wasanii na wale wa online media wa Tanzania. Kwa heshima ya Mama Samia Suluhu nitakuwa nawapeleka Tanzania, muende muone projects za Mama Samia Suluhu na muende State House mfurahie. Mama ni mama, mama anabaki kuwa mama.
Inshallah.
Yaani mumuombeni, semeni amina. Semeni amina.
Amin.
Mwenye aseme amina aende, sema amina.
Ya mwisho kabisa, on behalf of online media, tunaona mwenzetu hapa ukimsukuma sukuma na ni jambo ambalo tungependa kujua shida iko wapi, kwa sababu Manu huyu hapa akiuliza swali hutaki nini?
Yes. Mgani? Ni kwa sababu mimi sina time ya kujihusisha na watoto ambao wanapenda mchezo. Mimi sipendangi mchezo. Mimi sio rika huyu mtoto mimi.
Kwani?
Huyu mtoto ni miaka kama 21, firstborn wangu ni miaka 20. Inamaanisha ningekaa vibaya ningecheza muziki na mtu wake. Unasikia kitu moja? So akae kando kabisa, sikuenda asinizoee, mimi sio mtoto mwenzake. I'm not, mimi sio mtoto mwenzako. Umesikia Manu? Mimi sio mtoto mwenzako. Leo kiburi nyoko nao hapo nyuma nyo unavimba kama mnyakusa hiyo. Ni juu kamera kizima naweza kupiga kidevu moja mbaya sana. Zimeni kamera nimfanyishe kitu anafanya wangu. Zima hiyo kamera, zima hiyo kamera, zima hiyo kamera. Zima hiyo kamera nimfanyishe kitu anafanyishanga. Nimfundishe mtoto adabu. Toka hapa ati nini? Unasema nini? Unasema nini? Zima kamera nimuoneshe vile hiyo mdomo wake itaenda monthly.